Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Ni maelezo ya ufafanuzi kuhusu vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo. Mheshimiwa Spika, utoaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo ni utaratibu uliobuniwa na serikali unaotambulisha biashara ndogo zinazofanywa na wajasiriamali wadogo ambao hawajasajiliwa na Mamlaka za Mapato Tanzania. Utaratibu huu unafanyika kwa mujibu wa Sheria ya Usimamizi wa Kodi sura namba 438 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2017 katika kifungu cha 22A capital ambacho kinampa mamlaka Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, kuwatambua na kuwasajili wafanyabiashara wadogo, yani wajasiriamali na watoa huduma wadogo ambao mauzo ghafi yao hayazidi shilingi milioni 4. Lengo ni kuhakikisha wafanyabiashara hao hawabugudhiwi wakati wa kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kutoa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo ulianzishwa rasmi tarehe 10 mwezi wa 12 2018 na kuzinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mjini Dar es Salaam alipokuwa akihutubia kikao cha Mamlaka ya Mapato Tanzania na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo wakuu wa mikoa kuhusu uimarishaji wa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Rais alitoa vitambulisho vipatavyo 650,000 kwa wakuu wa mikoa wote Tanzania bara kwa awamu ya kwanza. Aidha, awamu ya pili vilitoa vitambulisho 1,200,000 na hivyo kufanya jumla ya vitambulisho 1,850,000 vinavyoendelea kugawiwa kwa wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali na watoa huduma wadogo. Ili kupata vitambulisho hivyo, wafanyabiashara wadogo na watoa huduma wadogo wanapaswa kuchangia kiasi cha shilingi 20,000 tu kwa kila kimoja. Aidha, serikali ilitoa maelekezo kwa watendaji wa serikali kuwa vitambulisho hivyo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua wafanyabiashara wadogo na watoa huduma wadogo ambao mauzo ghafi yao hayazidi shilingi milioni 4. Mheshimiwa Spika, tafsiri ya mfanyabiashara mdogo au mtoa huduma mdogo kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 kifungu cha 22A ni kuwa mfanyabiashara mdogo na mtoa huduma mdogo ni yule ambaye mauzo ghafi yake hayazidi kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo ya serikali, mfanyabiashara mdogo na anayepaswa kupewa kitambulisho anapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Moja, awe na mauzo ghafi yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka. Mbili, awe hajawahi kusajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na kupewa namba ya utambulisho ya mlipa kodi wa biashara, yani TIN. Na tatu, atambulike kama mfanyabiashara mdogo, mjasiriamali mdogo au mtoa huduma mdogo katika eneo analofanyia biashara kupitia ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa au kijiji kwa mujibu wa sheria tulizonazo. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa ikiratibu zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo kulingana na maelekezo ya serikali, ambapo hadi kufikia tarehe 26 mwezi wa 5 2019 jumla ya vitambulisho 1,850,000 vimegawiwa kwa wakuu wa mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Aidha, vitambulisho 1,176,305 vimegawiwa kwa wafanyabiashara wadogo na watoa huduma wadogo, ambapo jumla ya shilingi bilioni 23 milioni 566 na laki moja zimekusanywa. Mheshimiwa Spika, ili kuboresha mfumo wa usimamizi wa zoezi hili, serikali imekamilisha mwongozo wa kusimamia zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali na watoa huduma wadogo ambao wanatarajia kuanza kutumika katika mwaka wa fedha 2019 na 20. Lengo la mwongozo huo ni kurahisisha usimamizi, uratibu na ufuatiliaji wa zoezi hilo. Mheshimiwa Spika, tamko linaloendelea kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari na kumhusisha mkuu wa mkoa wa Iringa sio maelekezo ya serikali. Hivyo ninatoa wito kwa wakuu wote wa mikoa wa Tanzania, watendaji wote wa serikali kuzingatia maelekezo yaliyotolewa na serikali kuhusu ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali na watoa huduma wadogo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Amewasilisha.
Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.